Ni jambo la kusikitisha sana, hatujui kweli uko wapi, kwa sababu kuna wale wanaosema ya kwamba mama huyu alijikuta tu katika mtego, kwa sababu jua wamesema mtego wa panya hushika waliomo na wasiokuwemo. Naambia kwamba hakufahamu ya kwamba alikuwa amebeba mzigo ule ambao alikuwa ameubeba, madawa ya kulevya yalikuwemo. Aliambiwa tu na mwenzake ya kwamba na mzigo unipelekea mahali fulani, lakini baadaye ikachunguzwa ikapatikana kwamba kuna dawa ya kulevya pale. Hatuelewi kama ni ukweli ama si ukweli, lakini sisi kama mimi kama askofu na tena mimi kama Mkristo ninahuzunika tena, I really feel nahisi uchungu sana kwamba mmoja wetu alihusika katika jambo kama hilo. Najua kuna prisoners of circumstances, kuna wale watu ambao wanajikuta katika mazingira ambayo hayaelewi. Kile ambacho ningeomba ni kwamba serikali, najua serikali ina uwezo. Nimesikia wakisema kwamba wamejaribu, sijui wamefika kiwango kipi, lakini ningeomba ya kwamba serikali yetu ingeingilia jambo hili ili angalau huyo mwanadada arejeshwe huku, arejeshwe hapa Kenya, ili serikali ione, ama kuna mahakama hapa Kenya, akija huku wanaweza kulishughulikia hilo jambo, waone vile wanaweza kulishughulikia. Kama ni kumfunga, afungiwe hapa mahali ambapo watu wake watakuwa wakimuona kuliko kufungiwa kule. Na si vizuri mimi kama mzazi, kwa sababu huyo ni kama mtoto wangu, sina furaha ninapoona hata wazazi wake, naona kwenye runinga wazazi wake wakilia, jamii yake wakilia, wakisononeka. Ni jambo la kusikitisha sana, lakini ninaomba serikali ijaribu iwezavyo ili angalau iweze kuokoa maisha ya huyu msichana. Piga stori zetu.
Yeah. Yes.
Thank you. Thank you, asante sana. Good presentation. Asante sana. Good presentation.
Thank you.
Bless you. Bless you. Asante sana.
It's okay, tumeshi.
Tunashukuru sana kwa
Barikiwe sana.
Amina.
mmefikia.
Sasa itaonekana saa ngapi?
Sasa akisha edit nafikiri yes. Wanyama.
Hizo ni challenges alive.
Yes. Wanyama.
Hizo ni challenges alive.
Mchungaji, mnaendelea aje?
River.
Ndio hii nika hapa Cathedral. Na sheria za kazi zinasemaje?
Omondi, eh?
Sheria za kazi zinasemaje?
Sheria sasa za kumaliza kikao ni wewe tu ndio unaelewa the rule of the game. Ya.